Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Ninakubariki na kukutukuza Mungu mwema kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachilia tena juu yangu na watoto wako hawa wa kike na wa kiume katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa uaminifu wako mkuu ambao Bwana unaendelea kuutenda katika maisha yetu ya kila siku. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema hii Baba ya kipekee kabisa ambayo unaendelea kuiachilia juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema na fadhili zako ambazo umeendelea kuzitenda kwenye maisha yetu. Baba, tukurudishie nini kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako? Baba, tukurudishie nini? Tukurudishie nini Mungu wetu? Baba, tukurudishie nini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Tukurudishie nini Mungu mwema na mwaminifu? Tunakubariki, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa neema yako kuu ambayo inatenda kazi kwenye maisha yetu hata kutupa nafasi ya siku nzuri ya Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako mkuu ambao Baba unaotenda kwenye maisha yetu, Baba. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri Baba ambayo umetupa tuende tukajifunze neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Bwana ikapate kuwa juu yetu unapoenda kutufundisha, unapoenda kutusemesha jambo la kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kipekee kabisa hii ni neema ya kipekee ambayo Baba yetu wa mbinguni ametupa tuweze kukutana tena Jumapili ya leo, siku nzuri ambayo Bwana ametupa ili tukaweze tena kumlingana yeye. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunazitumia vizuri kwa ajili ya maombi yetu maalum ya kinabii ya weekend kumtafuta Bwana. Maombi haya ya weekend yamefanyika ya thamani sana kwenye maisha yetu. Wote ambao wamekuwa wakifuatilia maombi haya, maombi haya yamewatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. Maombi haya yamewatoa imani moja kuwapeleka hatua nyingine kubwa ya kiimani. Kwa hiyo ndio maana ninatumia tena forum hii kukukaribisha na wewe uendelee kuungana na sisi kwa ajili ya maombi haya ya kila siku, kila siku ya weekend kwa masaa 12 tu. Mahali popote ulipo unaweza ukajizoesha maombi haya. Unaweza ukajizoesha maombi haya mpendo wangu. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye inawezekana ndio mara yako ya kwanza kufuatilia maombi yetu haya. Nikutie moyo na niweze kukukaribisha pia katika sehemu nzuri sana ya maombi haya ambayo Bwana ametupa neema leo tukaweze kujidhabihu tukamlingane Bwana. Shauku ya moyo wangu ni kwamba ninatamani twende tukamlingane Bwana kwa ajili ya Jumapili. Jumapili ni siku pekee katika sehemu ya maombi yetu ambayo tumeidhabihu kumlingana Bwana kwa ajili ya kufunga, kumsihi Mungu atubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, atujaze na Roho Mtakatifu na nguvu zake, tujaze na neema yake. Waefeso 5 mstari wa 18, Biblia inasema wala tusilewe kwa mvinyo ambamo kumejaa ufisadi, ambamo kumejaa udhalimu, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Tafsiri za Biblia zimeeleza kwa undani sana kuhusu tafsiri ya neno hili la Waefeso 5:18 ya kwamba ni sentensi endelevu, ni tendo endelevu. Kujazwa na Roho Mtakatifu sio kitendo cha mara moja tu tunapookoka, hapana. Ni kitendo endelevu ambacho tunapaswa kukipokea na kukipokea na kukipokea na kukipokea mpaka tunapofurikwa vya kutosha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe mpendwa wangu katika maombi yetu ya Jumapili ya leo. Mojawapo ya ombi kuu na la msingi ambalo unapaswa kulibeba ni kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na maombi mengine, moja ya jambo ambalo unaweza ukaliongezea pia leo, hebu omba kwa ajili ya ndoa na familia zetu. Omba uponyaji kwenye ndoa na kwenye familia za watoto wako. Omba amani na utulivu kwenye ndoa. Omba furaha kwenye ndoa. Omba kuelewana kwenye ndoa. Ndugu na jamaa waokoke na kuacha dhambi. Ulinzi wa kimungu kwa wanafamilia. Vunja roho za zinaa. Vunja roho za ulevi. Vunja roho za kutokuelewana ndani ya ndoa. Kuna watu kwenye ndoa zao hawaelewani, yani utafikiri vita vya enzi zile vya Iraki na Irani. Vunja roho za kukataa, za kukata tamaa. Lakini pia omba kwamba Mungu afungue matumbo ya kina mama wote ambao wanatafuta watoto. Omba umoja ndani ya familia. Omba watu kwamba kukaa pamoja kama familia, kujifunza neno la Mungu na kuomba pamoja kama familia. Sio familia zote zinaweza kufanya hivyo. Ninaweza nikakuhakikishia hata kwenye familia zetu kama watumishi wa Mungu tumestruggle mno kuestablish kitu kama hiki kwenye familia zetu kwamba tuendelee kuwa waombaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nafikiri jana nilizungumza kwamba kuomba kwa kupitia amini, kuomba ni huduma ngumu kuliko huduma yoyote ile. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndo huduma pekee ambayo tunamshughulikia adui vizuri. Yaani tunampiga makwenzi ya kutosha na mapanga ya kutosha. Kwa hiyo hawezi akatuacha tuweze kuifanya hiyo kazi kwa urahisi. Lakini mwisho unaweza ukaomba roho ukaharibu roho za ushirikina na za uganga kwenye ndoa. Unajua kuna watu kwenye ndoa maisha yao yote ni ushirikina na uganga tu. Usipomloga mke, mume, hamuishi vizuri. Ni maisha ya ajabu sana, kuna watu wanaishi chini ya dunia hii. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo ninaweza nikakuongezea. Jana kwa neema ya Mungu nilikuwa nikifundisha kwa habari nafasi tano ambazo mwana mpotevu kwa mujibu wa Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 16, ambaye Bwana Yesu anamtolea mfano, alizipoteza kwa baba yake au kwenye familia yao. Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 16, Biblia inasema hivi: Bwana Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake huyu baba wa watu. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Yaliyoendelea huko wasomaji wa Biblia wanajua. Lakini kwa wale ambao walinifuatilia jana na juzi, sasa inawezekana kabisa kwa namna moja au nyingine, inawezekana pia wakati mwingine kwa sababu zilizo nje ya uwezo wako ukuweza kuweza kulifuatilia somo hili kwa faida yako. Nilisema hivi, kuna fursa nzuri tano mwana huyu mpotevu alizipoteza. Na mara nyingi sisi pia katika kanisa kama watoto wa Mungu tuliokoka, kuna fursa huwa tunazipoteza, Mungu anazileta kwenye maisha yetu. Zinaweza zikawa ni fursa kwenye eneo letu la kazi. Fikiri mtu umeajiriwa kwenye kampuni, na inawezekana ikawa ni kampuni labda kubwa ya kimataifa, halafu ukashindwa kuitumia nafasi nzuri kwenye nafasi ambayo ulipewa, ukawa mwizi, ukikamatwa, hata kama ukisamehewa kuendelea kukaa kwenye ofisi ile, unajua uwezo ukapewa position nyingine, uweze, kwa sababu wewe ni mwizi. Kwa hiyo watu watakuwa wanaogopa kukupa nafasi zingine.
Kwa hiyo kuna fursa nzuri huwa tunazipoteza kwenye maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine zinaweza kuwa ni fursa za kibiashara. Mungu anakukutanisha na watu sahihi kwa ajili ya biashara. Inawezekana Mungu anakukutanisha na watu sahihi kwa ajili ya ufugaji. Inawezekana Mungu anakukutanisha na watu sahihi kwa ajili ya ukulima. Inawezekana Mungu anakukutanisha na watu sahihi kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo nikajifunza na wewe, nilizungumza fursa tatu muhimu nzuri alizozipoteza huyu mwana mpotevu. Nilisema fursa ya kwanza ambayo alipoteza huyu mwana mpotevu, alipoteza fursa nzuri ya kufaidika kutoka kwenye ushauri wa baba yake aliyompa. La pili, nikazungumza alipoteza fursa nzuri ya kuwa mtu mkuu. Na jana nilizungumza alipoteza fursa nzuri ya nafasi aliyokuwa nayo kama mtoto mdogo kwenye familia yao. Leo Jumapili ya leo, pamoja na maombi yetu, nitakueleza fursa zingine mbili nzuri alizozipoteza huyu mwana mpotevu, halafu kisha tutaenda kuomba pamoja. Ninaomba tunapoenda kuomba pamoja mwishoni, ni muhimu na wewe ukaingia kwenye maombi wewe binafsi. Kwa neno hili ambalo Mungu anazungumza na wewe, wewe unaona kuna eneo gani Mungu anazungumza na wewe. Sio mbaya tukaingia kwenye maombi wote kwa pamoja utakapofika muda wa maombi. Jambo la nne ambalo mtu huyu, mwana huyu mpotevu alilipoteza, alipoteza fursa nzuri ya urithi aliyokuwa nao kwenye maisha yake. Kwenye maisha haya watu wengi huwa wanarithi mali, wanarithi majumba, magari, fedha, wanarithi biashara. Na kuna watu wengi wakirithi vitu hivi, mwisho wake wanavitumia vibaya na vyote vinakuwa haviwaletei faida, bali wanajikuta wanaingia kwenye matatizo. Nilipewa ushuhuda mmoja wa tajiri mmoja. Alikuwa tajiri ambaye amejenga majumba na nyumba zake zilikuwa zimefungwa vifaa vya kupozea joto vinaitwa AC. Nyumba zake zilikuwa zina AC nyingi tu, inaonekana ilikuwa ni gorofa lenye AC nyingi tu. Katika urithi ambao aliuacha kwa ajili ya mke wake na watoto, mojawapo ya watoto wake alifanya vituko sana. Kulikuwa na kesi mahakamani kwa habari ya vitu ambavyo vilikuwa vimeachwa. Wakati kesi bado ipo mahakamani, mmojawapo wa watoto walioachwa alichukua AC moja na kwenda kuiweka bondi bar. Yaani alikuwa amekunywa anadaiwa, akaenda akafungua AC moja akaipeleka bondi kule bar. AC moja kwa AC za kawaida kwenye mazingira yetu haya inaweza ikawa takriban 600,000 labda mpaka milioni 1 hivi. Sasa unaweza ukaona mtu anaenda kuweka bondi, anaenda kuweka dhamana AC kwa ajili ya bia, na akaenda akaweka ile bia, I mean ile AC kama bondi. Mwisho wa siku, wakati anamaliza siku hiyo, akamuuliza yule mtu wa kwenye baa, nimebakiza kiasi gani kwa ajili ya bili ambayo ulikuwa unanidai? Ile bili iliyokuwa imebaki, yule kijana aliendelea kuinywa mpaka ikaisha. Na huwezi ukaamini, alifanya hivyo kwa AC zote zilizokuwepo kwenye ile nyumba. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kuna watu wanapoteza urithi wa ambao wameachiwa na wazazi wao kwa sababu ya mambo ya kijinga kijinga sana. Katika mambo ya kiroho ndivyo ilivyo, mpendwa wangu. Sisi wote kwenye kanisa ni watoto wa kike na wa kiume kwa wachungaji wetu, ni watoto wa kike na wa kiume kwa wazazi wetu wa kiroho. Sisi ni watoto wa kike na wa kiume ambao tunarithi upako, tunarithi karama za rohoni ambazo kimsingi kabisa huwa zinakuja naturally kabisa kutoka kwa viongozi wetu kuja kwetu. Umesahau maneno ya Bwana Yesu? Anasema jinsi kuhani alivyo ndivyo na watu wake walivyo. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye anajiconnect vizuri na madhabahu, mtoto yeyote ambaye anajiconnect vizuri na mzazi wake wa kiroho, upako na karama za rohoni huwa zinaenda naturally kwa yule mtoto. Anarithi naturally, automatically anarithi, anapokea upako. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umekuwa mwanafunzi wangu mzuri, Kupitia kwenye madhabahu hii ninakuombea, pokea upako wote, pokea karama zote kwa kadiri unavyoweza kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usipoteze nafasi ya kiroho ya urithi ambayo Mungu amekupa kupitia kwenye madhabahu baba yako au mama yako wa kiroho anapohudumu, anapokuhudumia. Elisha alipokea upako kutoka kwa Eliya, na unajua Elisha alimuita Eliya baba katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande vipande. Ni wakati ambapo Eliya alikuwa anaondoka kumwacha Elisha na akamwachia upako. Anamuita Eliya kwamba ni baba, anamuita ni baba. Kimsingi Elisha alikuwa na baba yake wa kimwili, alikuwa na baba yake wa kimwili, alikuwa anaitwa Shafati, alikuwa anaitwa Shafati, lakini bado alimuita Eliya baba. Ndivyo ilivyo pia na sisi watumishi wa Mungu, tumewazaa watoto kiroho na wanatuita baba. Upako ulioko juu yetu huo unashuka automatically, naturally kabisa kwenda kwao. Ndivyo ambavyo pia Eliya alivyoachilia upako kwa Elisha, aliachilia upako kama mtoto wake wa kiroho. Mpendwa wangu, hebu hakikisha unapokea urithi wote wa kiroho katika madhabahu hii ya Hema la Ushuhuda. Hakikisha unapokea, unapokea, unapokea kila urithi wa kiroho ambao Mungu amewachilia juu yangu. Uendelee kujiposition kupokea urithi huu. Jambo la tano ambalo ni muhimu leo nikamalizia. Mwana huyu mpotevu alipoteza fursa nzuri ya kuwa mtoto. Alipoteza fursa nzuri ya kuwa mtoto. Mstari wa 18 na ule wa 19, kijana huyu analia. Anasema hivi, analia akisema, nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Unaona, kijana huyu alikuwa ni mtoto wa kiume kwenye familia hii. Alipoteza nafasi ya kuwa mtoto na sasa amekuwa mtumwa huko alikokuwa amekwenda, kwa sababu alipoteza urithi wake. Na sasa ili kuupata tena, anataka kwenda kuomba nafasi ya kuwa mtumwa, sio mrithi, sio mtoto. Anaomba nafasi ya kuwa mtumwa. Anasema, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na nchi, sistahili kuitwa mwanao, sistahili kuitwa mtoto wako, unifanye kama mtumishi wako. Hebu jaribu kufikiri, mtu anatoka kuwa mtoto anaenda kuomba nafasi ya kuwa mtumwa. Jamani, lazima tuelewe jambo hili. Kuwa mtumwa na kuwa mtoto ni vitu viwili tofauti kwenye familia. Lazima hili jambo tulielewe. Yaani hii haijalishi kwenye nafasi zetu tumeajiriwaje, lakini utumwa na kuwa mtoto ni vitu viwili tofauti, havilingani, havilingani kwenye familia yoyote ile. Mtoto na mrithi, amini, na mtumwa ni vitu viwili tofauti. Mtoto na mtumishi, mfanyakazi kwenye familia ni vitu viwili tofauti. Wananielewa watu walioajiriwa kwenye makampuni, wananielewa vizuri walioajiriwa kwenye ofisi fulani fulani, wanaelewa kabisa kwamba mtoto wa bosi kwenye ofisi ni tofauti na wewe mfanyakazi kwenye ile ofisi, ni tofauti. Ni ngumu wewe kwenda kumuona bosi moja kwa moja, lakini mtoto ni rahisi akiingia ofisini kwenda kumuona bosi. Ni rahisi, ninakwambia, ni rahisi kabisa. Biblia inasema, Yesu anasema kwenye Yohana 8:35, anasema wala mtumwa hakae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mwana hukaa siku zote. Mpendwa mwana wa Mungu, watoto wana haki kwenye familia yao. Sasa unaona kitu hiki ambacho kinamtokea mtoto huyu mwana mpotevu. Anapoteza nafasi ya kuwa mtoto, anaenda kuomba nafasi ya kuwa mtumwa. Anaomba nafasi ya kuwa mfanyakazi nyumbani kwao kwa baba na mama yake. Alipoteza ile nafasi, sasa anarudi tena kwenda kuomba nafasi ya kuwa mtumwa. Sio nafasi ya kuwa, sio nafasi ya kuwa, sio nafasi ya kuwa mtoto. Anaenda kuomba nafasi ya kuwa mtumwa, kuwa mtumwa. Na hii ndio unaweza ukaona namna ambavyo tunapopoteza fursa ambazo Mungu ametupa au mbingu zimetuandikia.
Unaweza ukaona shida ambayo huwa inatokea kwenye maisha yetu. Huwa kuna shida kubwa. Yaani kwenye familia, haijalishi baba au mama alikuwa anawapenda wafanyakazi kwa kiwango gani, lakini urithi mkuu huwa unawaangukia watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto na wafanyakazi ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kila kitu kwenye familia ni kwa ajili ya watoto. Ingawa inawezekana sio majira ya watoto kuweza kuvimiliki, lakini majira yakiweza kutimia watoto watavimiliki. Mpendwa mwana wa Mungu, usikubali kwenda nje ya eneo ambalo Mungu amekuitia la baba yako, la namna ambavyo anataka wewe ukufanye kuwa mwana katika familia hiyo. Kwenye maisha yetu ya utumishi, Mungu akusaidie usikimbie kwenye madhabahu ambayo Mungu amekufanya wewe kuwa mtoto. Inawezekana wewe ni wa kike au ni wa kiume, Mungu amekufanya kuwa mtoto hapo. Usitangetange, usitangetange. Kuna mahali utatangatanga, utaenda kuwa kitu cha ajabu, utaenda kuwa kituko, utaenda kuwa kituko. Unapomwacha Mungu, unapoiacha ile nafasi ambayo Mungu amekupa, ni ngumu mno kuja kuirudia hiyo nafasi tena. Huyu mtoto, huyu mwana mpotevu alipoipoteza nafasi ya kuwa mtoto, unaona jinsi ambavyo anaihangaikia nafasi ya kuwa tena mtoto. Tena haiombi ile nafasi ya kuwa mtoto, lakini anaomba nafasi ya kuwa mtumwa, anaomba nafasi ya kuwa mfanyakazi. Hebu jaribu kufikiri. Unajua katika hali ya kawaida ya kibinadamu ni jambo gumu sana, lakini mpendwa mwana wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu anapotuokoa ametuweka mahali. Hebu tutulie, tutumike kwa uaminifu, tutumike kwa uaminifu. Kama kweli tunampenda Mungu, tutumike kwa uaminifu, tutumike kwa uaminifu. Tutamwona Bwana akitusaidia, tutamwona Kristo akitusaidia, tutamwona Bwana akitusaidia. Ninakuombea neema ya Mungu ya kwamba Bwana aweze kukusaidia kuweza kujua namna nzuri ya kutumika katika mahali ambapo Bwana amekufanya kuwa mtoto wa kike, amekufanya kuwa mtoto wa kiume kwenye madhabahu fulani. Tumika mahali hapo, tumika kwa uaminifu, usikimbie kimbie na kutangatanga, na utaziona baraka za Mungu zikiwa pamoja na wewe. Ninatamani kuomba na mtu mmoja alikuwa amepoteza nafasi ya kuwa mtoto na akatangatanga, na sasa amepoteza hata wokovu kabisa, hana, na anatamani kutengeneza na Bwana, anatamani kurekebisha uhusiano wake na Bwana Yesu. Mimi ninatamani kukusaidia, ninatamani kukusaidia ili baada ya hapa twende tukamlilie Mungu kwa pamoja, twende tukamlilie Mungu ya kwamba inawezekana tulipoteza ule urithi, tuliupoteza ule urithi, lakini sasa tunatamani tena kurudi kwa Baba, tunatamani kurudi kwa Baba. Ninatamani kwenda kukusaidia kwa ajili ya jambo hilo. Natamani kwenda kukusaidia kwa ajili ya jambo hilo, mpendwa wangu. Ninatamani kwenda kukusaidia kwa ajili ya jambo hilo. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Hebu sema wewe ambaye umeanguka na kurudi nyuma, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako Baba, ninaomba unihurumie. Ninaomba unihurumie Jehova. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unioshe na kunitakasa kwa damu yako katika roho, nafsi na mwili wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza hongera kwa kutengeneza na Bwana. Hili ni jambo la msingi sana kwenye maisha yetu ya wokovu, kutengeneza na Bwana. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, uende mbele za Bwana, mfuate mchungaji au kiongozi aliyoko mahali pale, mwambie nimeokoka, nimemrudia Yesu, ninataka sasa kumtumikia Bwana pamoja nanyi mahali hapa, na ataweza kukusaidia namna ya kutembea katika wokovu. Na ninataka twende tukaombe pamoja. Lakini wewe ambaye umeokoka leo, shauku ya moyo wangu, ninatamani sana uniambie kama wewe umeokoka leo, nipate majina yako, tuendelee kukuombea. Tunatamani kujua kile ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yako, tuendelee kukuombea. Nitumie tu majina yako kamili kwenye namba yangu 0758443873. Nitairudia 58 44 38. Utanitumia message hapo, halafu tutaenda kukuombea. Lakini ninataka tuende tukaombe mbele za Mungu, tuende tukajiachie mbele za Mungu, tukamwambia Bwana, tulipoteza nafasi ya kuwa watoto, tulipoteza nafasi ya kuwa warithi, lakini tunakuja kwako, tunataka utusaidie tena. Hebu kwa wakati wako nenda mbele za Mungu pamoja nami tunapoenda kumlilia Mungu. Baba na Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kuna mazingira mengi Baba tumepoteza nafasi ya kuwa watoto wako. Tumepoteza nafasi ya kuwa watoto wako wa kike na wa kiume. Tumepoteza ule urithi ambao Bwana ulikuwa umeuachilia juu yetu katika kukutumikia wewe. Baba, ninaomba uturehemu. Mungu wangu, ninaomba uturehemu. Tumekutenda dhambi wewe Bwana, hivyo ninanyenyekea mikononi mwako, mimi na mtoto wako huyu, uturehemu Bwana. Wewe ndiye Mungu pekee uliyejaa rehema na kweli. Hakuna Mungu mwingine aliyejaa rehema na kweli. Ndiyo maana Bwana, kwa kinywa cha nabii Yoeli, wewe mwenyewe unatoa tamko la kinabii ukisema ya kwamba hata sasa tukurudie wewe kwa mioyo yetu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Turarue mioyo yetu, wala si mavazi yetu, tukurudie Bwana Mungu wetu, kwa maana wewe ndiwe mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, nawe huwa unagaili mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hutarudi na kugeuka na kutuachilia baraka nyuma yetu? Baba, ninasadiki ya kwamba leo tena Jumapili ya leo ziko baraka unaenda kuziachilia, kwa sababu tumekubali kugeuka, kwa sababu tumekubali kukurudia wewe Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama Mungu wetu. Wewe Bwana uko tayari kwenda kutusaidia tena kusimama katika kusudi lako. Kwa damu ya mwana-kondoo, ninaomba neema kwa ajili ya kijana huyu, ninaomba neema kwa ajili ya binti huyu, ninaomba neema kwa ajili ya baba na mama huyu. Baba, ninaomba ukamsaidie kwa neema yako, mpe neema kusimama tena kwa upya na kuendelea kusonga mbele kukutumikia wewe. Jumapili ya leo tunakushukuru kwa yote uliotutendea katika wiki hii, na tupe neema ya kukutanika tena kwenye makusanyiko yetu. Baba wa rehema, ninakushukuru Bwana, maana uko pamoja nasi, hutatuacha wala kutupungukia, lakini utatufadhili. Na wewe utukuzwe katika mambo yote, juu ya yote, ndani ya yote na katika yote. Utukuzwe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa wangu, Mungu ali hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shajiri. Mungu akubariki.